Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, bila shaka watu wengi sana huwa wanasikia tu Mandela Day, Mandela Day, kama ambavyo huwa wanasikia Nyerere Day na wasisi wengine wa mataifa kadha wa kadha hapa barani Afrika. Mandela Day ya mwaka huu, I mean 2019, kuna tukio ambalo Zari the Boss Lady alituahidi kwamba litaenda kutokea, tukio la ndoa yake ambayo itaenda kufungwa huko nchini Afrika Kusini, ye pamoja na King Bae. Utaambia nini watu Zari? Ebane, naomba kabla sijaanza ni wasalimu kwanza, koze itakuwa heshima na waheshimu kupita maelezo. It's another beautiful day, wazungu wanasema hivyo, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, ila Waswahili wenzangu kama mimi tunasema ni siku nyingine tena, muda mwingine tena, wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena. So ni mwendo wa tena na tena na tena na tena, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa, sio zee. So muda huu unaweza ukamwambia rafiki yako amwambie rafiki yake kwa Middle Simba yuko naye, ili naye asipitwe na kile ambacho akitenda kuhappen this time. Huko nchini Afrika Kusini siku ya tarehe 18 mwezi Julai, I mean tarehe 18 mwezi wa 7 kila mwaka huwa wanaadhimisha siku ya Nelson Mandela, huwa wanaita Mandela Day. Sio tu huko nchini Afrika Kusini, ni Afrika nzima kwa ujumla, cause Mandela ni mmoja kati ya waasisi ambao walipigania uhuru, sio tu kwa nchini Afrika Kusini bali kwa bara lote la Afrika, akiwa pamoja na wapigania uhuru wa nchi nyingine kadha wa kadha kama Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Zimbabwe, sijui Nigeria, Oman na nchi nyingine kadha wa kadha. So ni mmoja kati ya watu ambao kiukweli inabidi tuwape heshima ambayo wanastahili. Kwanza kabisa ningependa nikujulishe huyu Nelson Mandela nani, maana kuna baadhi ya watu hawamfahamu kabisa, wanasikia tu Mandela Day, Mandela Day, lakini hawamfahamu kwa kina au kwa undani Nelson Mandela. Wazungu wanasema who is Nelson Mandela? Who is Nelson Mandela? Mandela nani? Alizaliwa mwaka gani? Alizaliwa wapi? Alifariki mwaka gani? Cause tayari amekwisha tangulia mbele za haki na vitu kama hivyo. So leo hii utaenda kujua kila kitu mbali na ule umbea ambao unamhusu Zari the Boss Lady akufunga ndoa siku ya Mandela Day. Asipofunga sijui ataambia nini watu. Mashabiki wa Zari mtaambia nini watu? Ebane, Nelson Mandela alizaliwa tarehe 18 mwezi Julai mwaka 1918. So tunaposema Mandela Day huwa tunaadhimisha ile siku ambayo Nelson Mandela hayati huyu alizaliwa. Alizaliwa huko Mvezo nchini Afrika Kusini na alifariki dunia, ilikuwa majonzi kweli kweli, siku ya Disemba 5 mwaka 2013 akiwa huko nchini Afrika Kusini, Johannesburg. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, wote tuseme amen. So kila ikifika tarehe 18 mwezi wa 7 kila mwaka huwa wanaadhimisha hiyo Mandela Day. As I told you before, sio tu nchini Afrika Kusini bali bara lote la Afrika. Nelson Mandela alikuwa rais wa nchi Afrika Kusini na alisaidia nchi hiyo kupata uhuru wake wa kujitegemea kutoka kwa wakoloni. Alisaidia nchi hiyo, amini nchi Afrika Kusini kupata uhuru na alifungwa, na ufemasi wake ulikuja baada ya kufungwa jela kwa ajili ya nchi yake. Watu kama hao ndio tunaohitaji kwenye mataifa. Ebane, naomba nisibezi sana kwenye upande wa Nelson Mandela, nije kwenye tukio ambalo linahusiana na hiyo Mandela Day. Nimekujuza kwanza ili kusudi uwe aware na kile ambacho kinaenda kuhappen this time. Ebane, Zari the Boss Lady aliwaahidi umma kwamba itakapofika tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2019 ataenda kufunga ndoa ye pamoja na King Bae ambaye ni mchumba wake. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe ufuatao, cause nikiongea ongea kuna baadhi ya watu taanza kusema kuwa Middle Simba bana, unamsingizia Zari bana kusema. So sisi huwa tuna kumbukumbu, kumbukumbu lazima tuzitunze, na wataalamu wengi wa mambo walikuwa nakumbuka hili ndoa kati ya Zari na King Bae hiyo siku ya tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2019. Zari, utaambia nini watu? Siku ndo hivyo zimeisha. Ebane, aliandika hivi: I am about to get married, thinking on Mandela Day. Aliandika kizungu akajua wataalamu wa mambo kizungu hatukijui, lakini kwenye vitu kama hivi kizungu kinakuja automatical.
Aliendelea kwa kusema because it will be a very beautiful day to remember our marriage because Nelson Mandela did a lot for Africa. Ni kweli kabisa, Nelson Mandela alifanya makubwa sana kwa bara la Africa, not just South Africa, sio tu South Africa peke yake. So alisema kwamba mimi pamoja na mchumba wangu ambaye ni King Bae, sio Diamond Platnumz wala sio nane, King Bae, yeye pamoja na mchumba wake, sio mimi Middlesimba, ni Zari pamoja na mchumba wake wanategemea kufunga ndoa. Mi sio mchumba Middlesimba. So Zari pamoja na mchumba wake wanategemea kufunga ndoa hiyo siku ya Nelson Mandela Day. Zari sijui alijua haitafika, sijui alijua itakapofika hii tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2019 basi kila kitu kitakuwa sawa na ndoa itaenda kufungwa, lakini wataalamu wa mambo huwa wasahau, so wakainote ile point na wakaendelea kusubiria, wakaendelea kuwa na subira mpaka siku ya tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2019. Tusipoona kitu, sijui timu Zari sisi tutaambia nini watu jamani, tutaambia nini watu sisi? Tutaambia nini team Diamond Platnumz? Tutawaambia nini team Wema Isaac Sepetu? Na hivi right now wameshaungana Wema Isaac Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto. I don't know tutawaambia nini system Zari the boss lady. Ebane, hii siku ya Nelson Mandela Day ni siku ambayo Umoja wa Mataifa hapa barani Afrika ulikaa na mwaka 2009 wakapitisha hivyo kwamba tuanze kuadhimisha hiyo Nelson Mandela Day, na mwaka 2010 ndo watu wakaanza kuadhimisha rasmi hiyo Nelson Mandela Day. So walianza kuadhimisha huku Nelson Mandela akiwa hai. Kiukweli ni heshima kubwa alimpa up to now, just because alifanya makubwa sana hapa barani Afrika. Topic ambayo right now ina trend sana mitandaoni ni kuhusiana na hiyo ndoa ya Zari the Boss Lady na King Bae hiyo siku ya Nelson Mandela Day. I don't know kama ita happen cause ni siku kama moja hivi imebakia. I don't know kama itafanyika au basi tu Zari alikuwa anatuzuga. Hebu tuendelee kusubiria, kama alikuwa anatuzuga itakula kwake. Sisi hatutamsaidia, si timu Zari, lakini kiukweli kwenye hili tukivaa viatu vya Zari vitakuwa design fulani kama vinatubana hivi. Hebu jaribu we hapo kuvaa viatu vya Zari the Boss Lady right now, au uone je vitakutosha au basi vitakuwa vinakubana kama mimi, cause mimi najaribu hapa kuvivaa lakini kwa kweli vinanibana isivyokuwa kawaida. Cause kuwaaminisha watu kwamba utaenda kuolewa sijui tarehe ngapi sijui tarehe ngapi, then hiyo tarehe ikapita do. Unajua ambaye huwa anaibika ni mwanamke, sio sisi wanaume. Sisi wanaume huwa hatuaibiki. Kwa sisi tunaonekana sijui wajanja, sisi tunaonekaneje, sijui tunaonekana hatutachoka. That's why mwanaume na mwanamke akiwa na date then wakaja kuachana, basi mwanamke ndo anasema alikuwa anachezewa, lakini pengine huenda mwanaume pia alikuwa anachezewa, lakini mwanamke ndo anasema alikuwa anachezewa. I don't know the reason behind. So hii itakuwa aibu kwa King Bae, lakini itakuwa aibu zaidi kwa Zari the Boss Lady cause alishatangaza mwanzo. Una lipi la kusema juu ya hili? Je, nawe pia unaisubiria hii siku kwa hamu kama Middlesimba? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Nitumie jina moja tu nalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakomentisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.